Mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga Siriel Mchembe amezielekeza halmashauri za wilaya hiyo endapo makusanyo yao ya ndani ni mazuri basi watoe mikopo ya wanawake, vijana na walemavu kila mwezi badala ya kutoa kila mhula. Mchembe amesema hayo wakati wa kukabidhi mikopo ya vijana, wanawake na walemavu zaidi ya shilingi milioni 60 kwenye vikundi 9 iliyotolewa na halmashauri ya wilaya Handeni, na kueleza kuwa endapo makusanyo yatakuwa ni mazuri basi kila mwezi halmashauri itoe mikopo hiyo.
Maelekezo, Rais wetu alisisitiza sana swala la kuhakikisha kwamba kila kota inapofika ikiwezekana watoe hiyo 10%. Kama mnakusanya hela nyingi, hata kutoa kila mwezi sio tatizo. Kwa sisi ambao tumekusanya milioni 409,851,426 na senti 24, manake ni kwamba tulitakiwa kutoa mapato ya ndani milioni 40 na laki 9, lakini kama mnavyoona tumetoa milioni 60. Manake ni kwamba kuna pesa zingine pia hapa zipo za marejesho ambazo zimefanyika vizuri kabisa. Kwa hiyo manake ni kwamba marejesho ni mengi sana kuliko makusanyo.
Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Handeni Saitoti Steven amewataka wanavikundi waliopata mkopo kuhakikisha wanarejesha fedha zilizotolewa na serikali kiasi cha shilingi milioni 60 na 87 elfu ambazo zimepatikana katika mapato ya makusanyo ya miezi miwili.
Kwa jitihada za ofisi ya afisa maendeleo ya jamii pamoja na wananchi hawa ambao unaenda kuwapa mkopo, wamekuwa wakifanya shughuli zao vizuri na wanarejesha, japo tunatumia kidogo nguvu, lakini tunawaomba sana nyie mnaopata hii mzidi kuwa mfano kwamba mnapewa na mnafanyaje, mnarudishwa. Yaani hii kwa mwali kunaliwa na kwa nungu kunafanyaje, kunaliwa. Sasa sio kunaliwa kwa mwali tu, mwali analiwa we, kwa kungwi hakuliwi. Tumeelewana vizuri? Sawa sawa. Kwa hiyo nawaombeni sana mrejeshe mikopo.
Afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya Handeni Lecho Mbelwa ametoa mchanganuo katika vikundi vilivyopokea mkopo kuwa vitatu ni vya wanawake vyenye jumla ya shilingi milioni 23, vikundi vitano ni vijana waliopatiwa shilingi milioni 29 na kikundi kimoja cha walemavu kilichopewa kiasi cha shilingi milioni 7.7.
Vikundi vitatu ni vya wanawake vyenye jumla ya shilingi milioni 23, vikundi vitano ni vikundi vya vijana milioni 29 na kikundi kimoja ni kikundi cha watu wenye ulemavu milioni 7 na laki 7 na 20, ambavyo leo hii Mheshimiwa mgeni rasmi utakabidhi mikopo kwa vikundi hivi.
Hata hivyo, baadhi ya wanavikundi Khalidi Mgulu na Meli Masenge wamesema tatizo ambalo linafanya wengi wao wasirejeshe mikopo kwa wakati ni kwamba hawajajipanga ni biashara gani wafanye. Hivyo mafunzo zaidi ya ujasiriamali yanatakiwa kutolewa na halmashauri kabla ya vijana kupewa mikopo.
Wengi wanachukua mikopo wakiwa bado hawajaandaa mradi, lakini kwa muda huu watu wamelengea mradi. Kwa mfano, ukiangalia kikundi cha walemavu kuna mradi wa guta, wamenunua guta, kwa maana guta litakuwa kazini, watapata pesa za kuweza kurejesha. Nafikiri changamoto hii itaondoka.
Wale wanaoshindwa kurejesha wanatakiwa warejeshe kwa wakati ili wahamasishe vijana walemavu na wakina mama wengine ambao waweze kutamani na wao kujiunga katika vikundi hivi kuweza kupata mkopo ambao hauna riba, ili wengine waweze kujiongeza kiuchumi kutokana na hii fursa tuliopewa na Mama Samia.
Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.